You are finished, umeisha. Binti anayekutegemea umlipe mshahara wewe, anaangalia jua kali na wewe unaangalia jua kali, na haikupiti, umeisha. Kupitia neno la Mungu ndiyo pekee. Yaani kuna maandiko ukiyasoma tu utajiona huko. Watu wa Mungu, nilipokuwa nasoma maandiko nasikia nikikutana na andiko linasema Yesu akatambua mawazo yao. Yesu akatambua mawazo yao. Yaani ninaona kama yaani kuna kitu kinanionyesha kama naona kile kitu alikuwa anakiona. Hivi kuna mtu ameelewa? Yaani nikisoma andiko tu nikiona Yesu akatambua mawazo yao. Yesu, yani natamani kuelewa akatambuaje hayo mawazo yao. Yaani wanakuja wanataka kumjaribu, wanataka tu kumjaribu hivi. Maandiko anasema Yesu akatambua mawazo yao. Anapotambua mawazo yao anawajibu, lakini ameshaelewa anawajibu vipi. Kwa hiyo yani kuna kitu kama nakiona, nikagundua there is something about prophecy kiko ndani yangu. Kuna wakati unasoma neno, yani unaona ile picha halisi. Hiyo picha unaiona kabisa ilivyo halisi. Unaelewa kabisa huyu ni mimi. Kuna wakati unasoma neno ukikuta wanaomboleza, naomboleza, naomboleza, yani mpaka machozi yanaanza kukutoka kwa lile neno tu. Unaelewa kabisa nina huduma ya nini? Intercessor. Intercessor ni nini? Maombezi, muombeaji, wale wenye zile huduma za kuombea watu, zile karama za kuombea watu. Yaani ukisoma tu ukikuta hao watu wanavyolalamika kuomba, sijui nani anaomba kwa ajili, Daniel anaomba kwa ajili ya taifa. Yaani ukifika tu kwenye hicho kipengele huko ndani kuna kitu kinafunguka zaidi, unaelewa huyu ni mimi. Huyu ni mimi. You are finished kama Biblia yako wewe unailalia tu. Kama unailalia tu ukitegemea kwamba itafanyaje? Itakusaidia. For your information, Biblia ni kitabu kama kitabu kingine kile. Sio kama hujakisoma, hata ukikisoma lakini haujafanya sawa na kile kilichoandikwa huko, ni kitabu kama kitabu kingine tu. Neno la Mungu linakuwa na nguvu sio kwa kulisoma, kwa lolote atakalowaambia tendeni, kwa kufanya sawasawa na kile kilichozungumzwa huko. Otherwise kama hujafanya sawasawa na kile kilichoandikwa huko, ni vitabu kama vitabu vingine. Kwa njia ya kwanza Kujitambua ni kupitia nini? Neno la Mungu. Yaani kuna watu mkitoka hapa mnapaswa mjikate totally kwenye, yani kwa kuelewa tu nimeshapoteza muda. Kwa kuelewa tu hilo nimeshapoteza muda. Unapaswa ujikate totally kwenye mambo yote ya nini? Ya kidunia. Yote. Kwa moja ni kupitia neno la Mungu. Mbili, kupitia kitu tunachokiita high places. High places, sehemu za juu, mahali pa juu. Zamani ilikuwa inaitwa ni high places, tunaziita ni madhabahu sasa. Madhabahu. Madhabahu inaweza ikawa ni eneo lolote unalopenda kwenda kila wakati. Watu wa Mungu, kuna madhabahu nyingine unazoweza kwenda zikakubadilisha wewe totally. Kuna madhabahu nyingine unazoweza ukaziendea zikakubadilisha wewe kuwa mtu mwingine tofauti. Tuulize sisi, tulipoanza kwenda kanisani hatukuwa hivi. Tulipong'ang'ana kwenye zile madhabahu, tulipong'ang'ana kwenye yale makanisa, tukaanza kukua sawasawa na kile kitu kilichokuwa kinafundishwa kule. That's why swala la kuchagua sehemu ya kwenda kusali ni la muhimu sana, kwa sababu hiyo sehemu unayokwenda kusali inaitwa ni high places. Ile high places ina uwezo wa kukubadilisha kuwa wewe. Yaani kuna kama vile kwenye neno, ukienda kwenye neno kuna kitu unakiona kabisa kinakuhusu. Hata kwenye kusali lazima kila kanisa utakaloliingia, yaani ukifika tu hapo utaona hapa mbona kama mimi ni mimi nazungumziwa, ni mimi nazungumziwa. Ukishagundua jambo hilo, that is the right place ya wewe kuendelea kukaa. Watu wanaweza kawa ni high places. Sawa sawa. Watu wanaweza kawa ni madhabahu. Kwa kulielewa hili, kwa sababu unajitafuta wewe, sio kila mtu unapaswa kukaa naye. Waswahili wanatuambia ukitembea na nyoka unakuwa nani? Hawa ni Waswahili, sio watu wa Mungu.